I wish to first take this opportunity to welcome the team to Nakuru County and more so say karibuni. And then for the technology, I think this is the right time. Why Nakuru? For us, why do we think this is the right technology? This is the right time for Nakuru. We all know where we've come from as a country and even as a nation and even as a people. We came even at the government structures, how they used to be. Kulikuwa na kitu ilikuwa inaitwa Department of Water. There was no sanitation at any one point, si ndio? That one came up to, I think the issue of sanitation started coming in around 90s kidogo, but we have been talking of Department of Water. So basically what we have been looking at, we have been looking at probably providing clean water to our people. And in most part of this country, of course, kumekuwa watu wanakuwa na practice ile inaitwa open defecation. And really, as the figures indicate, I'm sure the figures are probably more than what was mentioned here. So even today, as we speak, I'm not sure, but the government and everybody else, like Edu, what we are trying to work on is we are first trying to really, really, really reduce open defecation. But if you go to some of these, probably, and somebody should not quote me on this. If you go to some of these arid lands, for example, not even arid land, even some of our areas, you might not miss one or two kind of that kind of behavior. It is still there. And then we move on. We introduce the issue of sanitation, and then at some point, I think it has been misplaced. We've not been very sure to know under which department, because the sanitation na irrigation ni two things that at some point zimekuwa misplaced. But currently now, sanitation is here. We have really placed it in the right department, and we know what is supposed to be done. For us as Nakuru County, we are talking of water provision. We are doing slightly over 60%. But look at sanitation. What are we saying? We are talking of slightly above 3%. So the merge between water provision and sanitation is just too wide. So the question we need to ask ourselves, and I think that is what Edu asked himself, is, yes, we are saying we are providing water. Itare is coming with 1,000 cubic liters of water per day. Then after using that water, what happens? That is the issue that really, really need to be addressed. And I think that is what the technology Edu is coming up is really looking at that, addressing that issue. And again, we are saying in the county, for example, we have tried coming up with various models of sanitation, but I think we are still not yet there. So me, I think this is the right time. This is for this technology to come. Why? Look at the soil types in Nakuru. If you look at the soil type, we are talking about a very, very porous type of soil that if you do the pit latrine, we expect a collapse. And like with this kind of heavy rains, that water, you know, we have been having a lot of cracks in Nakuru, particularly the western side. What does that indicate? That indicates the unstable kind of soil that we have. And so at the same time, as one of the mheshimiwas was saying, you have a borehole here, you have a pit latrine here with that kind of soil. What do we expect? Contamination all over the place. But now, you know, sisi kama Waafrika, huwa tunasema, there is a say from where I come from that water is neutral. I don't know what it means, eh? It means that mambo inatendeka alafu inakuwa safi. Which, from the scientific point of view, I think we don't need to assume that. So Bio Tank Africa, I think you've come at the right time and you are really, really going to provide a solution. So for us as a government, we want really to impress this technology and encourage that we will really want to work with you, and as you are going to really complement what we are doing. And as I was saying, Edwin, we need to work together with NAWASSCO and probably within the town, but outside the town, then tutafanya kazi na hao waheshimiwa so that Watu waweze kusaidika na tuone kama tunaweza kureduce hiyo mambo ya 7,000. So because of we still want to rush to Naivasha, I really want to thank Edwin and the team and welcome them to Nakuru and give the commitment that the county government of Nakuru, through Her Excellency the Governor, Susan Kihika, will really want to embrace this technology and work with you. Just come to offices, we'll work together. In fact, I think we will champion this technology. We as the county government will champion this technology, and that is why I was telling the Waheshimiwa, please let us champion this technology. Let us look around for them. They have ability to, like, look around for the schools, hospitals, some of the institutions within their areas, and then they can be able to agree with you on what to need to do. So I think we need to bring everybody on board just like the way you have done. And itakuwa ni mzuri. So nafikiri asanteni sana, and we'll really want to see this happening in most of the areas in town. Asanteni sana. So kindly.
Hebu jiulize, mimi naweza fanya nini so that sisi kama serikali tukuje tusaidiane kutafuta suluhisho ambaye shida ambazo ziko. So Edu, we are here to support you and we are so proud because you've chose Nakuru and more so Nakuru East Ward. Unajua, for those who are not familiar with this territory, this is Nakuru East Ward and it is the fastest growing ward in Nakuru County. Watu wote wanakuja upande hii. Unaona? So everybody is setting shop here. So ours is just to welcome you na kuambia feel at home. Tumeweka pia pesa ya kutengeneza pit latrines. Lakini that is not sustainable kwa sababu the land here pia it is not good, kwa sababu wakati ingine kama Mzee Wanyama kule, it is so sandy. So we might want to have a solution to have your product. So we are going to partner kwa ile public participation. Kama tumeweka pesa kama ni 300,000, maybe hata tutapungua, tupate pengine tunatumia pesa kidogo so that wewe utuletee hiyo solution. So kama vile tuliongea na waziri, umekuja hapa, lakini tafuta sasa vile tutakaa chini tuweke hata kama ni kwa sheria, kwa sababu ukiangalia the bigger part of this area, especially from here to Naivasha, hakuna sewer. Unaona, na kama hakuna sewer lazima tutafute solution ni gani. Na mimi I've been your silent follower kwa Facebook and I'm happy now tumepatana, because when I saw Bio Africa something, I was so much interested na hiyo maneno, kwa sababu ninafanya mambo yangu huko. So we are going to partner, na kwa wale ambao tuko hapa, mchungaji umetuhubiria na umetuchallenge sana. Hii mambo iko kwa Biblia. So sisi tumeitwa pia tuwe ambassadors, good ambassador, kwa sababu wakati tunasema tunataka mazingira safi na sisi ndio tunaharibu mazingira. So tuangalie na tufanye ile ambayo inastahili. Wewe kama mwananchi, mambo ya kutupa taka, mambo ya, amesema wanaume sana sana, kwanza sisi ndio huwa tunasimama, unasema wacha nisimame hapa. Hapana, simama. Wakati unasimama unaharibu mazingira, si ndio? So Edu, hii ni biashara wewe umetengeneza, lakini kwetu hatuioni kama biashara. Kwetu tunaona umekuja kuokoa pahali pakubwa sana, kwa sababu wakati tunafanya mambo ya, unajua hii area yangu sana, na waziri atakwambia hatujapata ile maji ya Nawasco. Watu wengi sana wanategemea maji ya borehole. Na maji ya borehole, hapa uko na borehole, hapa uko na pit latrine. You can imagine the underground water inakuwa contaminated. Lakini kama tutapata solution ya kusafisha maji taka kabla ifike kwa underground water, si unaona watu wetu hata tutakuwa tumepunguza magonjwa. Na kama vile tumesomewa hapa na statistics, ni kuonyesha ya kwamba hiyo maji taka imechangia sana kwa watu kugonjeka. Lakini sasa tumepata suluhisho, na hii suluhisho sasa itakuwa yetu. We are going to own it. Na wewe utakuwa wetu, wewe ufanye biashara yako, lakini na sisi to provide solution for our people. For that few remarks, I want to say thank you so much. Karibuni sana Nakuru East Ward. Asante.
Nakuru Town West. Nafurahi sana vile mmekuja kwa wengi. Edu, congratulations. I'm happy to see you around with the entire family. Yes, na I'm also part of the family, you know. If you know, you know, isn't it?
Yeah, I've seen you growing from a different profession. Now you are a full engineer. I'm happy for that. I want to welcome you to Nakuru, especially for this wonderful product that you've introduced in the market. I was waiting for this day when you are going to venture in this side of the county, of the country, and now that you are here, I can tell you that you've made the best bet. I represent the biggest population in this county. Yes, my ward is the most populated. And we are disadvantaged because we are at the lowest part of the town. That means that we are not able to share the sewer system that everyone else is enjoying. Yote inakuja kwetu, lakini si hatuwezi itumia. So Edu, you've given us a solution, and as I promised you, we are going to run away with it. And we are going to make your product the most popular and the most used in this environment. Thank you, and everybody feel welcome.
Dhiai Macharia. I'm a member of the County Assembly representing the great people of Shabab and also a member of the Environment Committee in the County Assembly of Nakuru. Edu, congratulations for what you are doing. Leo vile nimekuja hapa nikaona the setup out there, nikakumbuka sometimes back nilienda mazishi hapa Bahati. So after mazishi sisi tunaenda naona nauliza hizi nini, nikaonyeshwa kuna vile ng'ombe inafanya mambo yake hapo, inapelekwa hivi na pipe inaingia hapo inakaakaa. Nikafuata tu, mimi nilifuata, nilipelekwa mpaka kitchen. Watu wanunui gas. Nikakumbuka mimi napiga kwa simu, gas imeisha. Sasa hii ndio kitu inafaa niekee wife sasa tusisumbuane. So mimi nimeshukuru sana hata kuja hapa kuona yani tuna move yani. Tunaenda, you're moving into the technology itatusaidia sana na kufanya vitu zingine hata kusaidia watu wetu kwa pande ya ground pale. So congratulations my brother. Asante sana.
Hamjambo wote, wageni wetu hamjambo. Asanteni. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Kezia. Mi natoka sehemu inaitwa Kaptembwa ambapo mheshimiwa wangu ametoka. Mi ni nominated kwa hiyo ward. Edu, sisi tunakukaribisha Kaptembwa, na vile mkubwa wangu amesema, tunakungoja na tunajua sisi wenyewe ndio tunakuhitaji zaidi kuliko hata wale wenye wako hapa. So wakati huu ambao mmefika, tafadhali mfike huko. Mi niko kwa committee ya environment ambayo waziri ndio mkubwa wetu kwa environment. Tutawashikilia kwa assembly. Ukileta hiyo proposal na sisi tutaifuatilia, tutakimbia nao vile umekimbia nao kaa kijana. Asanteni na karibuni Nakuru.
Asante sana. All protocols observed. Edu and Reverend Joshua. Kwa majina naitwa Michael Gadhanwa. I represent Eburru Baruk Ward. Ni jirani tu hapa. It is not the most populated. We are, I think, number 5, but it is the biggest ward in size in Nakuru County. It is the size of about 5 constituencies, yeah? 696 square kilometers. So Edu, we are going to support your business. It is timely. You've offered a solution, and as a county government and through the county assembly, any policies that you would want for us to push to be able to make your business become a solution even to more people, bring it, we are going to support you. And today you are not just opening a shop, you are also a certified government challenger and critic, because whenever you offer a solution, you can challenge or critique. When you've not offered a solution, then you are a complainer. So today you are a certified challenger and critic. So asanteni sana. May God bless you and may his hand of grace be upon you, na biashara yako iendelee vizuri.
Thank you very much. My name is Dr. Mara Nelson, the CC in charge of water, environment, energy, climate change, and natural resources, Nakuru County. Today we are here to welcome this Bio Tank Africa to Nakuru County. They are opening a new office in Nakuru County. And we as Nakuru County, we really want to welcome them and indicate that we are really going to work with them. Basically, this is really going to enhance sanitation in our county as Nakuru, because as it stands now, we are doing slightly above 3% connectivity in terms of sanitation in our city. And with this technology that is coming up, we'll be able to, of course, extend or upscale the services to more people.
So us as the county government of Nakuru, we are welcoming the technology and we are giving them commitment that we really want to work with them, and more so probably by translating, I mean by giving this information to our people so that they can be able to uptake this information. And Nakuru County, as we are all aware, we have an issue, of course, with our soil profile or our soil texture is a kind of a loose soil, and in most cases, when we do pit latrine and are going almost hand in hand with the water that we are getting through the underground water, then there is a big challenge, and has been a big challenge, something to do with contamination. And we are sure this technology is coming in at the right time and is able to help us solve that problem. So we encourage people of Nakuru to ensure that they embrace this technology.
Thank you.
Thank you. As Waziri has said, thank you, Dr. Mara. Biotank Africa is actually here to complement the efforts of Nakuru County Government. As you may be aware, there are many challenges in wastewater management, mainly because of cost, lack of standard in terms of how septic tanks are designed. Kenyans build where they want to build, and therefore growth is usually happening sporadically. And there's a lot of challenges in terms of horizontal infrastructure. So you'll find things to do with electricity, water, roads are not readily available. And therefore, what we can do as a business community and private sector, as it were, is to complement government efforts in ensuring that the general public has accessible, safe, and sustainable sanitation solution. And that's why Biotank is here, and we are really excited, Bwana Waziri, to come over to the great city of Nakuru and be able to join hands and help communities have safe sanitation. Biotank ni teknolojia ambayo inasaidia ku degrade ama kusiaga maji taka kwa njia ambayo inafaa, ndio iachilie maji ambayo iko treated vizuri, iko safe kwa environment. So basically, ile kitu inafanyika, maji taka ikiachiliwa bila kupitia ile muundo msingi inayofaa, then inasababisha maugonjwa kama cholera, typhoid, na ikiendelea hivyo inasababisha vifo. So Biotank Africa imekuja Nakuru kusaidia mwananchi ambaye anajenga nyumba, fundi ambaye anafanya mjengo pale kwa site ya customer, contractor ambaye yuko pale kupata solution ambayo iko rahisi kutumia, ambayo itafaa environment, sababu lazima tujenge leo na pia tuangalie kizazi cha kesho.
Fundi yeyote anaweza kuweka hii technology wakati wanafanya ujenzi, ama kuna wale ambao wanaweza weka hii tank?
The good thing kwa hii teknolojia yetu ni kwamba iko ready made. Kwa hivyo huhitaji kukuwa fundi mwenye ustadi sana. You don't need to be a very experienced technician to do this. Yule fundi yuko pale kwa mtaa anaweza chukua hii system, sababu inakuja ikiwa ready made, haina ufundi mwingi, actually iko labeled inlet, outlet, ni plug and play. Ni kama kununua tanki ya maji vile tu, sasa hii ni ya maji taka. Na pia pale ndani iko na chambers tatu, kumaanisha maji inapitia through three different processes za treatment. Kwa hivyo ile maji inatoka pale mwisho ni maji ambayo haiathiri mazingira. Kwa hivyo nitawaomba sana mafundi within Nakuru and its environs wa adapt hii technology, itasaidia sana, iko na ecological benefits mingi sana kifedha, kijamii na mambo kama hayo.
Ikiwa ni duka la kwanza kuzinduliwa Nakuru, mnaweka mikakati gani kutoa elimu kwa wananchi tukumbatie hii new technology, tutoke kwa ile system ya kitambo?
Asante kwa hiyo swali. Biotank Africa hufanya kitu inayoitwa Fundi Forum. In English, Fundi Forum ni mkutano ambao tunalete mafundi pamoja, tunawasomesha kuhusu biotank technology, better sanitation practices na mambo kama hayo. So very soon tutaweza kukuja and to make this announcement out here on when the next Fundi Forum is going to happen. And we are going to invite and call upon each and every contractor, engineer, builder out there, or even a property developer to come over ndio tuweze kusaidiana to spread out the message and to educate each other on the effectiveness of our technology.
Kwa majina ni Anthony Kamau, mimi ni mwakilishi wa eneo la Nakuru Mashariki, na leo ninafurahi sana kwa kuhudhuria hafla hii Ya uzinduzi wa duka hili ambalo limewekwa katika eneo langu la uwakilishaji, na ningependa kusema ya kwamba licha ya kwamba ni biashara, sisi tunaichukulia kwamba ni suluhisho ambayo tumepata kwa watu wetu, kwa sababu pale ambapo mimi nawakilisha asilimia karibu 80 hawajakuwa na ile miundo misingi ya sewer, na vyoo ambavyo tunatumia ni ile ambayo tunaita kwa kimombo pit latrine, na vile ambavyo tumeelezana hapa, kwa ukiangalia kwa utumizi wa muda mrefu, yale maji yanaenda kuchafua maji ambayo yako chini. Kwa hivyo hii teknolojia ambayo tumeiona hapa, na tungependa kuhamasisha watu waweze kuembrace ama waweze kuchukua hii teknolojia ili tuweze kuangalia maji ambayo tunatumia, kwa sababu pia licha ya kwamba hatuna sewer, pia hatuna maji ambayo inatoka kwa NAWASSCO. Watu wetu wengi wanatumia yale maji ambayo ni ya visima, na ukiangalia maji ya visima yakichanganyika na maji ambaye ni maji taka, tumeambiwa magonjwa ambaye yanasababisha vifo. Kwa hivyo sisi tunaangalia hii kama suluhisho, na tumeambia Edward ambaye ni rafiki yetu, na tunamkaribisha Nakuru, na tunakaribisha wawekezaji wengi Nakuru, kwa sababu ukiangalia eneo hili la Nakuru ni eneo ambalo linakuwa kwa kasi sana. Miundo misingi, tunajaribu kuweka miundo misingi, na tutashirikiana na wewe ili kuweza, kwa sababu umetueleza uko hapa Nakuru kukaa ama kuishi, haujakuja tu kuangalia ama kusurvey. Kwa hivyo yetu ni kusema ya kwamba we are here to support you and to even to promote you. Na pia kwa wale ambao viongozi tumekuwa nao wamesema ya kwamba tutaangalia kama kuna zile sheria ambazo tunahitaji kuangalia pale katika bunge ili kuhamasisha watu wetu waweze kukumbatia teknolojia ambaye imekuja, na tuweze kuona ya kwamba hili suluhisho si Nakuru East peke yake, bali Nakuru County kwa jumla, kwa sababu ukiangalia Nakuru County kwa jumla ni sehemu kubwa sana ambaye haina ile sewer ama treatment ya sewer. Kwa hivyo ninapenda kuhamasisha watu wa Nakuru na kuwaomba tuweze kukumbatia teknolojia hii na kuambia Edu, sasa chukua challenge. Pahali ambapo tunaenda kuongea na wananchi, tutakuwa tunashirikiana na wewe, unakuja unawahamasisha, kwa sababu sisi tutaelezea tu, lakini wewe uko na ile ujuzi na uko na ile ufahamu kwa wingi ambao unaweza elezea ili wananchi waweze kufahamu hii teknolojia inakuja kusaidia kivipi. Lakini nikimalizia ni kusema ya kwamba ni kukukaribisha na kuambia suluhisho ambayo umeleta Nakuru sasa si yako, ni yetu. Na sisi kama serikali ya county tutaichukua na tutaifanya kuwa yetu ili kuweza kuona watu wetu, hata vizazi ambavyo vinakuja, watakuwa na mazingira ambayo ni safi, na maji ambayo watakuwa wanatumia ni maji ambaye tunajua itakuwa ni safi na tutazuia magonjwa. Kwa hivyo asanteni sana na karibuni Nakuru mjini na Nakuru Mashariki Ward. Asante.